Sikia, akasema ya kwamba hakuangalia umati. Sikiliza vizuri, maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na umati mkubwa sana. Halo, kulikuwa na umati mkubwa sana. Hata hapa bado hakuna umati. Hapa hakuna umati, lakini kuna jamaa ako na shida, ako na shida jameni. Amejaribu kwa waganga imeshindikana. Ulienda kwa pasta wako, na kwa sababu anapenda pesa sana, akakwambia toa 10,000 ndio nikuombee shida yako. Ninakuambia pole. Mama yako akakuambia wacha nikupeleke kwa jamaa fulani, toa shilingi 20,000, mukauza kipande chenyu cha shamba, shamba ambayo ingekusaidia, shamba ambayo ungejenga plot, watu waishi ndani, kila mwisho wa mwezi upate pesa. Walikudanganya jameni, lakini leo, siku ya leo, kuna msaada mahali hapa. Hapa ni Simba kabila la Yuda. Maandiko yanasema ya kwamba ameinuliwa juu zaidi ya majina yote, na katika jina lake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Asijui uko katika area gani, asijui uko katika chama gani. Hakuja chama ya Yesu, wachana na chama ya Jubilee, wachana na chama ya NASA, wachana na chama ya Independent, kuja kwa chama ya Yesu, kuja kwa chama ya Yesu. Maana unapokuwa ndani ya Bwana, maandiko yanasema ya kwamba yule mwanamke akawekwa huru kutokana na giza, kutokana na shida yake. Maana imeandikwa, mwana wa Mungu anapokuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Ni nani huyo jameni ambaye anataka kuwekwa huru? Ni nani huyo jameni anataka kuwekwa huru? Njoo kwa Yesu atakuweka huru. Ni nani huyo ambaye anasema ya kwamba amechoka na shida zake? Kimbia kwa Yesu, kuna ukombozi. Ni nani huyo? Ewe mama, umekuwa ukilia, watoto wako wameishia kwa miraa, watoto wako wameishia kwa pombe, wengine wameishia kwa bangi. Unashangaa, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye njia. Maandiko yanasema ya kwamba yule mwanamke alifazimia moyoni mwake. Wacha nikwambie mpendwa, asiyokusikia tu, asiyokusikia tu. Wewe ambaye uko 25 years na hujaokoka, ninajua for 25 years umekuwa ukisikia neno. Wewe ambaye uko 30 years na hujaokoka, ninajua for 30 years umekuwa ukisikia neno, lakini sio kusikia tu. Afanye uamuzi, afanye uamuzi, afanye uamuzi, afanye uamuzi. Njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, maana imeandikwa. Wewe ambaye unahangaika na ukimwi, I want to challenge you today at the rich anointing of God. Hakuja mahali hapa, hakuja mahali hapa, leta ukimwi wako mahali hapa. Wewe madaktari walisema ya kwamba uko na kansa, leta kansa yako mahali hapa, usiifiche, njoo mahali hapa, maana kuna uponyaji, kuna uponyaji wa kipekee. Wewe ambaye umeishia kwa bangi, kuna wengine tulisikia walijichoma jana. Hakuna tumaini kwa watu wengine, wanadamu hawana tumaini, lakini ni Yesu pekee ambapo kuna tumaini. Ni kwa Yesu pekee ambapo ndiyo njia, ni kwa Yesu pekee ambaye ndiyo uzima. Ewe mama, mahali hapa kuchaguza pindo la Yesu, maana alisongea, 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 alisongea tu, alisongea tu, hakujali na umati. Usijali wajomba watakuambia nini, usijali majirani watakuambia nini, usijali baba yako atakuambia nini, usijali mama yako atakuambia nini, lakini songea tu, songea tu, songea tu, songea tu. Yule mwanamke.
Alisongea tu, alisongea tu, na pindi tu aliposongea, rakolabozete, maandiko yanasema ya kwamba na basi pale pale akagusa pindo la Yesu. Maana imeandikwa Isaya 53, imeandikwa kwa mapigo yake tumepokea uponyaji. Yesu alipigwa mijeledi 39. Na wacha nikwambie, katika taaluma ya kisayansi ulimwenguni kuna magonjwa 39 inayotambulikana. Kwa sasa ninaona Yesu akiwekwa mjeledi wa kwanza, nasema malaria shindwe, kwa sababu ninapokea uponyaji. Akiwekwa mjeledi wa pili, hiyo ni ukimwi out. Akiwekwa mjeledi wa tatu, hiyo ni kansa imeenda. Akiwekwa mjeledi wa nne, hiyo ni TB imeenda. Akiwekwa mjeledi wa tano, hiyo ni kisonono imeisha. Akiwekwa mjeledi wa sita, wale ambao ni barren women, mnapokea watoto. Wale ambao biashara zenu zimefungika kwa njia yoyote, zinapata kufunguliwa. Lakini wacha nikwambie, ni kwa kufanya uamuzi na kuguza pindo la Bwana, na kuguza pindo la Bwana. Alo, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Wacha nikwambie na usikilize vizuri. Hasitaki kutoa kujua kama utasikia ama utakataa, kwa sababu my work is to preach and go. Nitaenda Kakamega, nitaambia Mungu I preached. End month Mungu atanipea salary na ataniambia, "My son, go to Uganda and preach." And that is the work I do. Hata kama nimemaliza university, God has given me a new grace of reaching out to thousands of people. Wewe si mtu wa kwanza kuhubiria. I've been preaching since I was in third year, and God has taken me to over 40 counties in this particular Republic of Kenya. Now we are declaring and decreeing the word, and we are not retreating. Haturudi nyuma, bali neno la Bwana ni upanga ukatao na lazima isonge mbele. Walipomuua Yesu walidhani ya kwamba wameshinda, kumbe badala yake kuna kakijana kanaitwa AMUKASA, kalikuwa kainuliwe ili kwamba kahubiri Injili. Hasitaki kujua jinsi unavyonitazama wewe, niangalie na macho yako, unajua shida ulionayo. Baada ya hapa nitaondoka na kuenda, na kama hutakuja kwa Yesu utabaki na shida zako pale. Maandiko yananiambia ya kwamba yule mwanamke alikuwa anaitwa mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu. Alo, maandiko yanasema ya kwamba mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu. Kumbe kunayo majina jameni, kuna majina umebandikwa. Wanasema mwanamke ananyang'anya mabwana za watu, wanasema mwanaume ananyang'anya wake za watu, wanasema kijana anayeharibu wasichana wa watu, wanasema kijana anayeharibu wavulana wa watu, wanasema yule mwanaume anayeiba. Wamekuita yale majina jameni, mama so and so magonjwa yake, baba so and so na magonjwa yake, watoto so and so na shida zao. Lakini wacha nikuambie, baada ya Yesu baada ya yule mwanamke kuguza pindo la Yesu, sikiliza maandiko, Biblia yangu inaniambia vizuri, Yesu hakumuita mwanamke ambaye anatokwa na damu, bali alimuita binti. Hakuna mabadiliko ya majina kwa wale ambao wanakuja ndani ya Yesu. Kumbe kuna kubadilishwa jina. Wewe uliyeitwa mwizi unaitwa mbarikiwa unapoingia ndani ya Yesu. Wewe unaitwa mlevi unaitwa aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wacha kubaki na shida zako, usihangaike na shida zako, usihangaike na shida zako, usihangaike na shida zako, wakati kuna msaada wa bure. Yesu alitupea bure na bure tunapeana. Halo.